Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa kitofauti sana kwa sababu Young CEO imefanyika karibuni mara 4. Tunakumbuka mara ya kwanza tulifanyia kule Posta, tukaenda zetu pia, tukaenda Mbezi Beach pia, tukatoka tukaenda mpaka Dodoma, si ndivyo bana? Trip hii tupo ndani ya Mbezi Garden Hotel na hapa leo tuko na wakurugenzi wanawake tu. Hii imekuwa ni tofauti sana na hii mimi naripoti kutokea red carpet kama mpata kuiona, alafu kile ambacho kinaendelea huko ndani ni unyama sana, na mimi nitakwenda kuonesha kila kitu ambacho kinafanyika kinaendelea sasa hivi. Umeona vibe, video ya kwanza nimekupitishia kupitia Global TV hapo ambapo imeonyesha vibe jinsi ilivyo huku ndani, wanawake wameshine kinyama nyama. Sasa hapa nipo red carpet na nipo kupiga story na warembo ambao wanaingia hapa ndani. Nazungumzia wakurugenzi wanawake wameshine kinyama nyama. Namuona pia dada mmoja pale amekula nyekundu na nyeupe ameshine kinyama nyama. Hebu njoo kwanza, njoo. Unamwona ametokelezea. Hao ndo wanaitwa wakurugenzi wanawake. Yaani ukimuona tu mwenyewe kwanza unamkuta yuko smart, yuko vizuri, ameshine kinyama nyama hivi. Yaani huwezi kumsogelea ukamgusa kidogo tu hivi. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Hivi kwa majina unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Mariam Hagama.
Okay. Hebu ongera kwanza, umependeza. Naona hivi idea ilianzaje ya kupiga red and white?
Aha, asante. Kwanza kabisa napenda white. Lakini napenda white kumix na red.
Okay.
Yes, hiyo ni hivyo tu napenda. Kwa sababu pia niliona wamesema tunatakiwa tuvae suti. Na mimi napenda suti.
Okay. Kwa suti zako mara nyingi unapiga ni white and red.
Not always, lakini white and red is my best color.
Au kutokana na color uliyokuwa nayo ukivaa hivi na shine.
Nadhani pia hiyo nayo ni, lakini pia white ukiwa unavaa unaonekana uko smart nadhani.
Okay. Hii ni mara yako ya ngapi kushiriki kwenye Young CEO, ikiwa hii ni ya wakurugenzi wanawake, achana na ile ambayo inafanyika wote kwa pamoja?
Okay, hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye Young CEO.
Oh my God.
Yes, so I'm excited. Yeah.
Imekuwaje? Nini kilikuvutia au nini kimekushawishi mpaka kuja kushiriki kwa mara ya kwanza ndani ya Mbezi Garden Hotel?
Okay, kilichonivutia kitu cha kwanza ni vile vitu ambavyo mtu anaweza kuvigain kutoka kwenye Young CEO, kwa sababu ni network ambayo inawakutanisha wafanyabiashara tofauti tofauti. Ukiacha hii ya women peke yake, kuna zingine pia ambazo nimeona zinafanyika kwenye, nimefuatilia kidogo kwenye mtandao wa kijamii.
Kupitia nini? Hebu tuambie, kupitia Global TV pia au kupitia tu social?
Kupitia Global TV, kupitia Instagram ya Young CEO, kwa sababu pia nasikia kwa ma CEO wengine. Kwa hiyo nikaona ni platform nzuri ambayo itanikutanisha pia na ma CEO wengine, ukiangalia na nature ya business ambayo mimi nafanya.
Inawezekana inaweza kaa ni ya mwisho afu ingekukosa ungesubiri mpaka mwakani.
Yes, yani kwa kweli ningesikitika sana.
Okay, naona unashughulika na biashara gani?
Okay, mimi nafanya consultancy upande wa finance. Kwa hiyo na kampuni ambayo inaitwa IFC Consultancy inadili na kushauri wafanyabiashara especially small na medium enterprises kwenye issue zima za finance, upande pia mambo ya compliance na TRA na government na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua biashara ndogo mara nyingi wanakuwa hawako aware hususani kwenye mambo ya kucomply. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia, unakuta kwenye penalty, kwenye nini na TRA, kumbe ni vitu vidogo tu ambavyo wangekuwa wanavijua wasingepata hayo matatizo. Kwa hiyo sisi huwa tunatoa elimu, tunawaelimisha, lakini kwa wale ambao wanaona hawawezi kufanya wao wenyewe tunawafanyia, lakini pia tunasaidia vijana wadogo ambao wana graduate. Ujue ukiwa unafika mtaani it's very difficult kupata kazi, especially unaambiwa una experience ya 5 years, you cannot get a job. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunawatrain pia vijana, tunawaandaa wanakuwa ready kwa ajili ya kuingia kwenye market. So that's what we do.
Saa ngapi umekuja hapa leo?
Okay, leo nimekuja saa 1 kidogo, yes.
Saa 1. Ya, umewahi kabisa si?
Yes.
Au ulichelewa?
Nimechelewa kidogo, nimekuta imeanza lakini sikuwa mbali sana.
Ulikuta watu wachache, umekuta watu wamejaa kabisa wa kutosha.
Nimekuta wengi lakini sio sana. Yes.
Haya, tupe experience kwa muda mfupi ambao tumekukuta hapa, pia umeshaingia ndani, umeona kile ambacho kinaendelea, mazingira pamoja na ndani vile watu walivyopokeana, charming ya watu kwa upande wako kama mgeni leo ipoje? Hebu tupe experience ulivyoipata kwa muda mfupi tu.
Okay. Kwa muda mfupi kwa kweli sijajisikia upweke kwa sababu nimekaribishwa vizuri. Nimekuwa as if kwamba niliwahi kuhudhuria na zingine, sijawa bored, lakini pia nimejifunza. Kuna vitu vingi nimejifunza kwa speakers walioongea. Kuna vitu unajua tunakuwa tunajifunza mashuleni lakini tunajua haviko practical. Lakini ukisikiliza wanavyoongea ambao wana practice vizuri, unajua okay, this is what I was Taught at school. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na kwa kweli nimefurahi.
Shemeji pia anafurahi kuona unasimama kama mkurugenzi mwanamke.
Yes, anafurahi na anasupport.
Akakuruhusu usiku huu.
Kaniruhusu kabisa. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Sema neno lako la mwisho na Watanzania kwa upande wa wanawake ambao wakiona fursa kama hizi zikitokea hawazitumii, labda wanachukulia kama kupoteza muda hivi, anaona acha nitulie tu.
Okay. Kwa ambacho naweza nikawaambia ni kwamba ukiwa kama mfanyabiashara hautakiwi kujifungia. Unaweza pia hata kama unafanya issue za service, unaweza kuwa unajua vitu vingi sana lakini una deliver kwa nani? That's a challenge. Kwa hiyo you have to meet people, watu wakujue, uwe exposed, na platform kama hizi ndo nzuri za kukutanisha na watu tofauti tofauti ambao wanaweza kuwa interested na kitu unachokifanya. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wakiona fursa kama hizi wasikae nyuma, waje washiriki.
Mkiona fursa kama hizi basi msikae nyuma. Ni nani umesema?
Naitwa Mariam.
Ni maneno yake Mariam. Bana, safi sana, tunashukuru sana kwa muda wako. Sisi tuko red carpet bado tunaendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea hapa ndani, lakini pia hapa mimi naendelea kupiga story, kuzungumza na wakurugenzi wanaoingia humu ndani bwana. Nani kumesheni kinyama nyama. Ila mimi tu bwana, mimi mwanaume alafu nipata nafasi peke yangu. So usishangae sana mzee wangu. Stay tuned hapa hapa, bado napiga story na mayang wengine hapa ndani. Mambo vipi?
Safi za kwako?
Poa, unaona una furaha kinyama nyama. Kwa majina unaitwa nani?
Yes, ndio. Naitwa Rosie Godwin Lupatu.
Okay.
Ndio.
Hebu tuongee, tuangalie Watanzania pia huku ili wakuone vizuri. Miongoni mwa ma young female CEO ambao wamekuja kushiriki mwaka huu, si ndivyo? Ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Mimi sio mgeni sana kwenye hii platform, ni mwenyeji, najua vizuri Young CEO. Binafsi ni tangia huko niko chuo iko imeendelea na niko nafuatilia kwa sababu vijana wengi tunawekwa pamoja, kuna fursa nyingi, tuna connecting each other, so it's a good platform and I appreciate it.
Umeanza toka huko shule ukiwa chuo.
Ndio, ndio.
Nini kilikufanya mpaka ukasema sasa mimi kama ni mwanafunzi, ukatumia muda wako kutumia shule, kutumia pia kushiriki katika shughuli ndogo ndogo za kama mwanamke ambaye ni young CEO, si ndio? Nini kilikusababisha sana?
Na okay. Kama yenyewe inavyojieleza is a young CEO. Also, I'm a young CEO. I'm entrepreneur, ni mfanyabiashara binafsi, ni mjasiriamali I mean. So napenda ujasiriamali na hii sana sana pia, yani watu ambao huwa wanakutana ni wajasiriamali, ni watu ambao wana vitu vyao wanafanya. Pia mimi toka huko mpaka sasa na vitu vyangu pia nafanya, pia na maono makubwa, so napenda kujifunza, napenda kuona nini watu wanafanya, napenda kujua zaidi.
Kwa sababu umemaliza chuo.
Ndio.
Matokeo yapoje? Maana sije kawa hizi harakati zimetengeneza matokeo mabovu pia.
Hapana, lazima.
Tumeshatoka.
Yeah, yametoka yako vizuri na biashara pia najichuni vizuri, nikae vizuri pia kwenye sehemu ya ujasiriamali na biashara, kwa sababu ni kitu ambacho napenda kufanya zaidi huko. Yeah.
Umesema watu ambao wanafanikiwa siku zote ni wale ambao wana riski, yani wana take risk. Umetake risk ukiwa shule na ukienda kufanya biashara, si ndivyo? Unawaambia nini mabinti ambao pia wako shule, yawezekana wakatumia nafasi kama wewe ulivyo take risk? Kitu gani unawaambia?
Kwanza wafahamu na wajue kwamba risk is an opportunity, kwamba popote penye risk opportunity ndio iko hapo. Kwa hiyo ni vizuri kujiweka kwenye risk kwa sababu within a risk hapo yani ndo kuna matokeo mazuri. Kuna matokeo mabaya mazuri, lakini within a risk ni wewe mwenyewe pia inakufungulia kukua, kujua changamoto zinazotokea hapo, lakini baada ya hapo you have an opportunity. You win. Yes.
Kwa hiyo watumie nafasi vizuri, si ndivyo?
Ndio.
Anaitwa Rosie.
Ndio.
Aya, sawa, umezungumzia kwamba ni una muda mrefu upo kwenye Young CEO, umehudhuria nyingi, si ndivyo? Utofauti upoje kati ya leo na zile ambazo zimepita?
Utofauti ni mkubwa, utofauti ni mkubwa na zaidi kuna wasemaji wanasema vizuri kwamba kitu kikubwa nilicho note kwamba watu wengi au vijana wengi, yani sehemu ambazo wanakimbilia sio zile za kuwajenga zaidi, yani kule ambapo mtu kunampa vibe nini nini hivyo, lakini sehemu za kujifunza ni sehemu muhimu sana. Kwa hiyo tofauti wa siku ya leo kwamba nimekutana na watu wengine wapya, ya hata kama kuna wale wengine, lakini leo nimekutana pia na watu wapya, najifunza kutoka kwao.
Hapo dada Ika yuko ndani ambaye ndo mwenyeji wetu hapa. Yes, ameongelea vizuri tangia anakuwa kwenye biashara mpaka sasa. Nimemuelewa vizuri, kwa hiyo kutoka kwao kama nilivyosema tunajifunza mengi na tunajua mengi, so I'm good with that.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Yeah, asante sana.
Hongera sana Mwanaulizi kwa kusubutu na kutake risk.
Asante, nashukuru.
Kilichonishawishi kwanza ni namna ambavyo wenyewe walioandaa hii event wameichukulia. Unajua hata wewe ukialikwa, kuna harusi ngapi umealikwa, ni ngapi umehudhuria? Na hata watu wakikomba mchango, wangapi unawachangia, wangapi wachange. Yes. Kuna kile ule uzito fulani unauona kwenye kitu, na mimi hicho ndicho nilichokiona. Kuanzia maandalizi, lakini pia theme na maudhui ambayo yalikuwa yameandaliwa kwenye hii session, kwamba mtakutana na nini huko, nini tunaenda kukiongelea, tunaenda kuongelea namna gani tunaweza kusonga mbele kama wanawake vijana wadogo, kuendesha hizi taasisi, kwa sababu changamoto ni nyingi. Mimi kujifungia ofisini kila siku au kukaa sehemu fulani peke yangu kila siku na nimekumbatia ile machangamoto inakuwa ni uzito, lakini tunapokutana kama hivi inasaidia. Kwa hiyo hii ndo iliyonisukuma sana mimi kuja.
Maliza na Watanzania, wale wanawake ambao wako mtaani pia hawatumii fursa ambazo zikitokea ama kujichanganya na wanawake wengine ili waweze kubadilisha idea, mambo mengine tofauti tofauti. Zungumza nao pia.
Fursa ni kama embe. Wewe unaposubiri hadi liive, wenzio wanakula hivyo hivyo bichi. Kwa hiyo usingoje. Sisi wanawake wengi hatupo aggressive kiukweli. Hatupendi kuzikumbata fursa zikija. Tunaziacha, tunasema mimi ile sio kwa ajili yangu, au mimi ile sitaki. Kuna wengine kuna fursa labda aliomba sehemu akamnyima, ndo anasema mimi sitaki tena. Tunasema jaribu, fanya, fanya, fanya mpaka itakapotiki. Usiishie njiani.
Oh yeah, nashukuru sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Gertrude.
Gertrude.
Yes.
Tokea Pidama hapa.
Yes, da.
Mambo vipi?
Safi, vipi?
Tuko vizuri.
That's fresh kabisa.
Bwana, hii young female CEO. Hebu tuanzie kwanza hapa. Idea hili jina ilikujaje kwanza?
Sasa hii kwa sababu sisi wenyewe ni young CEOs as you know, lakini mimi nasemaga hivi, mwanaume ni kiongozi, lakini mwanamke ndio mlezi wa kiongozi. Sasa hauwezi ukawa mlezi wa kiongozi kama wewe sio kiongozi zaidi yake. Kwa hiyo kwetu sisi ni heshima kubwa sana kuwatengenezea siku yao rasmi na maalum ambayo wanawake wanakutana, wana share ideas, wana network, lakini pia wanapata wasaa wa kuweza kushirikishana zile fursa mbalimbali ambazo wamezitengeneza wao kwa wao na wamezitengeneza kwa watu wengine.
Tukiona tukiangalia zimefanyika nyingi sana ndani ya mwaka 2023. Kwa nini huu mwaka umekuwa ni hivi tofauti na miaka mingine? Tukiangalia sasa hivi tulianza na Posta, tukaenda kule Mbezi, umeona, tukaenda Dodoma, sasa hivi tumekuja huku na hii imekuwa tofauti na zile. Ni kwa nini mwaka huu imekuwa hivi?
Kwanza kitu ambacho huja kinotice vizuri ni kwamba huu mwaka tumeweza kutoka kwenda mikoa mbalimbali. Yeah, tumeweza kufanya Dodoma, lakini pia kama unakumbuka tumeenda Zanzibar na kama unakumbuka vizuri unajua tunajiandaa na safari ya Nairobi. Yeah, kwa hiyo sasa hivi uhitaji umekuwa ni mkubwa. Watu wanatamani kuwe na workshop za namna hii ambazo zinaweza zikawa train mind zao, waweze kutoka, waachie ofisi, waachie viti vyao, heshima zao, wakutane na wenzao, waweze kuona wao wanawazidi nini na nini cha kuongeza kwenye nafasi walizonazo. Yes, sasa especially wanawake ni watu ambao kwa kimsingi ukimpa nguvu mwanamke umeipa nguvu jamii, ukimwezesha mwanamke umeliwezesha taifa kwa ujumla. Yes, ndio.
Hongera sana bwana kwa sababu imekuwa kubwa sana ya timu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay. Labda kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza anasikia ni young female CEO tofautisha na ile young CEO ambayo alikuwa anaifahamu. Labda lengo na kiundani zaidi ilikuwa ni nini kuianzisha hii au kuifanya hii siku hii?
Yeah. Hapa lengo kwanza ni kuempower women in management, kuwainua ama kuhamasisha wanawake kuona wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Yeah, kwa sababu unajua jamii tulizotoka kuna jamii zingine zinamkandamiza mwanamke kumfanya kuwa kama si mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi. Lakini sisi kwenye biashara tunaijua nguvu ya mwanamke. Sisi katika uongozi tunaijua nguvu ya mwanamke. Sawa, kwa hiyo tunachotaka kukitengeneza hapa, wale ambao tayari wameweza kupiga hatua na kuchukua nafasi zao na kuona umuhimu wa kuweza kuanza tayari, waone umuhimu pia wa kuwainua na wengine. Kwa hiyo sasa katika hii workshop ambayo iko hapa, platform ya Young Female CEOs, as you know, tumeweza kuwakutanisha wakurugenzi mbalimbali ambao ni wanawake. Lakini haitoshi tu ni vijana.
Wanaongoza makampuni makubwa, wameajiri watu mbalimbali, wanaongoza wanawake na wanaume wengine. Unaona, sio kitu kidogo. Na hii inatuonyesha tu kwamba nafasi ambayo anayo mwanamke katika kufanya maamuzi ni kubwa. Na kama mwanamke atapewa nafasi na kushirikishwa katika fursa mbalimbali za kijamii, ana uwezo mkubwa wa kuishangaza ulimwengu. Na ndio maana sasa hivi tunaye kinara wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye unauona kwa kupitia uongozi wake anafanyika mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanyika kwa mtu yeyote. Unajua, tangu tumekuwa tunakuwa tunaona mambo ambayo hajawahi kutokea kabisa. Lakini yeye ni mama. Sasa unajua mama au mwanamke, ukiachana tu na sifa ya kuweza kuongoza, kulea, yani anaweza kukuza yale maono ya mtu mwingine au maono yake mwenyewe, lakini pia ana uwezo wa kuona, si ndio? Sasa ukiachana na kuona, lakini pia ana uwezo, ana upendo. Kwa hiyo anajua, anaihurumia jamii yake. Yaani ndio maana nimesema ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii.
Okay, leo tumemwona mgeni ni mama ambaye amekuja hapa. Ni kwa nini amekuwa huyu kiongozi?
Yeah, of course. Kwanza Mama Beng Issa, yeye ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Wawezeshaji Wananchi Kiuchumi. So as you know, nimerudi pale pale tena. Yeye anawawezesha wananchi kiuchumi. Sio wanawake tu, wananchi. Maana yake umeona kuna wanaume, kuna wazee, kuna wababa, kuna wamama, kuna watoto, wote kwa ujumla anawawezesha kiuchumi kwa kupitia Baraza la Taifa. Yeye ndio kiongozi amesimama pale. Sasa hiyo pia kwetu ni hamasa kubwa sana. Lakini pia watu watapata nafasi ya kumsikia vizuri, na yeye alianza kujitutumua katika haya mambo akiwa naye na umri mdogo sana. Kwa hiyo kabla hajaingia katika hizi nafasi za serikali, alianza kwanza kuwa CEO, tena kijana, binti mdogo, akaanza kujiajiri, akawa anauza hiki, anauza kile, ana experience nzuri. Najua ambao amepata nafasi ya kuhudhuria leo, labda na nyie kama mtapata nafasi pia ya kuzungumza naye Global TV, mtaweza kusikia mengi kutoka kwake. Ni mtu ambaye ni true inspiration, ni mama lakini pia ni kiongozi. Yes, kwa hiyo kwetu tumeona ni ana nafasi nzuri sana ya kuja na kuwakilisha wanawake wengine wanaofanya vizuri sana katika uongozi, biashara na utawala wa taifa hili. Yes.
Basi tutashukuru sana kwa muda wako.
Mimi nakushukuru sana, asante sana.
Tukutakie tu maandalizi mema na kazi njema.
Asante sana Mzee.
Bana, anaitwa Zakayo Shushu, ni mkurugenzi wa CEO ambayo nasema kama ya leo anasema young female. Okay, hiyo pia, lakini pia young CEO yenyewe ndio muhusika bwana, mtoka kumsikiliza hapo vile ambavyo amefanya arrangement ya event zima na mpaka kukamilika, na sasa hivi hapo kundani kila kitu kinaendelea poa bana. Bado niko red carpet, naendelea kuzungumza na wadau ambao wanatokea pande hizi. Endelea kustay tuned hapo hapo. Hii ni Global TV, mimi naitwa Motelo Nyamweza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.